My topic is about covenant.
Jumbe wangu ni kuhusu maagano.
A covenant is like a pledge.
Agano ni kama
Ahadi.
ahadi.
A covenant
Maagano
is like a pledge.
ni kama ahadi.
It is sacred. It is holy.
Ni kitu kitakatifu.
This is an agreement between a person
Ni makubaliano kati ya mtu na Mungu,
and God, between God and man.
na kati ya Mungu na mtu.
And it can also be an agreement between man to man.
Na inaweza kuwa pia makubaliano kati ya mtu na mwingine.
And it can be an agreement between a church member and the church congregation.
Na inaweza kuwa makubaliano kati ya mshirika wa kanisa na kongamano lote.
Why a covenant?
Kwa nini tuwe na maagano?
A covenant is a duty or a responsibility to the person who is giving the covenant.
Maagano ni jukumu ama jambo ambalo yule analitoa kwake.
When he makes a covenant,
Anapofanya maagano,
he is taking responsibility.
anachukua jukumu fulani,
It is his driving force
ni nguvu fulani
which will enable him to accomplish or achieve what he desires.
basi zitamwezesha kupata na kukamilisha anachokitamani.
A covenant
Maagano
is a serious thing
ni jambo la maana sana,
because it can keep a believer alive
maana inaweza kumfanya mshirika awe makini kiroho
and not forsake the truth and the word of God.
na siache neno na ukweli wa Mungu.
He will not forsake the truth,
Ataacha ukweli,
the word of God, and it will keep him busy.
neno la Mungu, na itamfanya awe na shughuli,
Busy for the kingdom.
shughuli ya ufalme wa Mungu,
Busy for the kingdom of God.
shughuli na ufalme wa Mungu, kwa sababu ya maagano aliyoyafanya mwenyewe.
Because of the covenant he makes. Amen.
Amen.
A believer who has made a covenant with God,
Muumini ambaye amefanya maagano na Mungu wake, sitakuacha Mungu, sitakuacha Mungu, nitakufuata Mungu siku zote za maisha yangu.
I will not leave you. I will not forsake you. I will follow you all the days of my life, is measured by his commitment.
Hiyo inapimwa na kujitolea kwake.
It is very easy to open your mouth and say, I will follow you, Jesus,
Ni rahisi sana kufungua kinywa na kusema Yesu nitakufuata milele,
in bad times and good times.
wakati mzuri na wakati mbaya.
But if you don't have a strength or a stand,
Lakini kama una nguvu na msimamo,
you will abandon your own words.
utayaacha maneno yako mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The children of Israel is a good example.
Wana wa Israeli mfano mzuri,
They made a covenant.
walifanya maagano,
They will seek the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
watamtafuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
And whosoever shall not come to seek God,
Na yeyote atakuja kumtafuta Mungu,
so anyone will never come to seek God,
yeyote atamtafuta Mungu,
that person will be separated from Israel.
mtu huyo atatenganishwa na Israeli.
It was like an oath.
Ilikuwa ni kama kiapo.
Kiapo. But what happened?
Nini kitendeka?
In the later days,
Siku za mwisho, siku za baadaye,
they forsook. They left that covenant.
wakaacha hiyo maagano.
They began to behave the opposite.
Walianza kuwa na tabia zingine,
They defied their own promise.
wakanajisi ahadi zao wenyewe,
They rebelled against their own promise.
wakahasi ahadi zao wenyewe walizozifanya,
They broke what they had spoken.
walivunja walichokinena wenyewe.
And it is the situation with many believers today.
Na ni hali nyingi iliyo na waumini wa siku za leo.
When they are in problems, they would say, God, if you take away this problem,
Walipokuwa katika shida, walikuwa wanasema, Mungu, kama utaondoa shida hii, sitakosa kanisa, nitatoa fungu la 10,
I will never miss church. I will give my tithe. I will never miss fellowship.
sitakosa ushirika.
But after speaking those words, and God has granted them their desires,
Ni baada ya kunena maneno hayo na Mungu amewajazia matamanio yao, wakasahau.
they forget. They forget.
Wakasahau.
And that's why we have lukewarm Christians
Ndio maana tuko na Wakristo fugu fugu,
who have been in church for years and years.
wamekuwa kanisani miaka baada ya miaka,
They have not kept their promise.
hawajahifadhi ahadi zao,
They have not kept their promise.
hawajatimiza ahadi zao,
They have broken their covenant.
wamevunja maagano yao.
And this is serious.
Na hii ni ya maana sana.
Because if we maintain what we have spoken before God,
Kama utadharau kile tumenena mbele za Mungu,
if we shall keep what we have spoken before God,
kama tutahifadhi kilichokinena mbele za Mungu,
we will be God's pleasing people.
tutakuwa watu
Wa kumpendeza Mungu.
wa kumpendeza Mungu.
So I see in the Bible, before we read,
Naona katika Biblia, kabla tusome,
God made a covenant with Noah.
Mungu alifanya maagano na Nuhu.
Why?
Kwa nini?
Because Noah had obeyed God.
Maana Nuhu alimtii Mungu.
And because of that, God made a covenant with him.
Na kwa sababu ya hilo Mungu akafanya maagano naye.
When he came out of the ark,
Alipotoka katika ile safina,
he offered a burnt offering.
akatoa sadaka ya kuteketezwa.
And God spoke to him again.
Na Mungu akanena naye tena.
The first covenant, he told him, Noah and your family, you will enter into the ark.
Agano la kwanza alimwambia Nuhu na familia yako mtaingia katika safina, mtaokolewa,
You will be safe. You will not die because of the coming floods.
hamtakufa kwa gharika inayokuja.
That was his first covenant.
Hilo lilikuwa ni agano la kwanza.
And he told them, you will increase, you will multiply, and you will fill the earth.
Akawaambia mtaongezeka, mtaongezeka maradufu na mtajaza ulimwengu.
God spoke to Noah, and God fulfilled what he had spoken to Noah.
Mungu akanena Nuhu, na Mungu akatimiza alichomwambia Nuhu.
The second covenant,
Agano la pili,
after he offered his burnt offering,
baada ya kutoa sadaka ya kuteketezwa
and God was well pleasing.
na Mungu akapendezwa.
You see, in your life,
Unaona katika maisha yako,
do your best to please God.
fanya bora zaidi umpendeze Mungu wako.
You may not please everybody under the sun.
Unaweza kuwa utapendeza kila mtu chini ya jua,
You may not please everybody under the sun.
unaweza kuwa utapendeza kila mtu chini ya jua, lakini fanya bora zaidi umpendeze Mungu wako.
But do your best to please God. And to please God is to walk according to his ordinances.
Na kupendeza Mungu, utembee katika kanuni zake.
Amen.
Amen.
Noah did it.
Nuhu akatenda hivyo na Mungu akapendezwa, na akamwambia Nuhu,
And God was pleased. And he told Noah, I will not destroy the world again.
sitaangamiza ulimwengu tena.
Your actions can touch the heart of God.
Matendo yako yanaweza nguza moyo wa Mungu.
Tell your neighbor, your actions can touch the heart of God.
Ya jirani, matendo yako yanaweza nguza moyo wa Mungu,
And they can release a supernatural blessing to your life and to your family.
na yanaweza akaachilia baraka za kipekee za kiungu juu ya maisha yako na familia yako.
Amen.
Amen.
This is God.
Huyu ni Mungu.
He is a spirit.
Mungu ni roho na anaona kila kitu.
And he sees everything. What you do from your heart
Kila unachofanya kutoka ndani ya moyo wako
cannot escape
hakiwezi kuepuka mbele za macho ya Mungu.
before the eyes of God. So we see also God coming to Abraham.
Tunaona pia uso wa Mungu ukimjia Abrahamu,
He gave him a covenant.
akampatia maagano.
Amen.
Amen.
He gave him a covenant.
Akampatia maagano Abrahamu.
So let's read Genesis chapter 17, verse 1, 2, 3, 4.
Mwanzo 17:1 kuendelea na kushuka. Inasema hivi: Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifundifundi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Verse 7.
7 inasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Amen.
Hallelujah.